Mwekezaji wa kibinafsi Ashok Shah anayedai kumiliki kipande cha ardhi cha ekari 7 katika mtaa wa Lavington ambako mbunge wa Dagoretti ya Kaskazini Simba Arati alidai kutaka kumwangamiza amejitokeza na kukana madai hayo. Ashok Shah, mtazamaji, anasema kuwa mbunge huyo anajaribu kucheza karata za kisiasa kwani amewahi kuripoti mara tofauti ama tofauti zao kwa polisi zaidi ya mara tatu. Mwanahabari Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
I found out from the informers who have given me information, and which information I believe is true, of the intention of some people want to kill me.
Ni madai ambayo mbunge wa Dagoretti Simba Arati alimlimbikizia lawama mwekezaji wa kibinafsi Ashok Shah kutokana na kipande cha ardhi cha ekari 7 huko Lavington, na siku moja baadaye jamaa huyo amejitokeza na kusema Arati anaendeleza siasa chafu kuhusiana na kipande hicho cha ardhi.
Simba Arati is giving a false story to media and police. What had happened, that what I know is Simba Arati, his intention was to extort money from the developer.
Arati anashikilia msimamo kuwa ardhi hiyo ni ya umma, huku Shah akidai kununua kipande hicho mwaka 2010 ambacho sasa kimezua uhasama kati yao.
He started threatening me that, Muindi, you have grabbed land. And then he started abusing me. So I told him, this is not the language suit to the leader, talk to the businessman like this.
Wote wamekiri kuripoti tofauti zao katika idara ya polisi, na kwa wakati mmoja wanasemekana kutoa bunduki katika kipande hicho cha ardhi na kurushiana cheche za maneno.
I did a project. We met there. What the gentleman did, removed gun on me. Actually, he wanted to shoot me. Thank God for the bodyguard that time I had, who intervened.
What had happened during that time, he is the one who instructed his bodyguard to scare me. So his bodyguard is the one who pulled gun first and was trying to scare me. So I said, I'm also armed, to remind him that I'm also armed and don't try to threaten me, I'm not fearing you.
Swala la ardhi humu nchini limeonekana kuwa changamoto kuu hasa katika siku za hivi karibuni, na bila shaka ni wajibu wao husika kuingilia kati ili kutatua mzozo huu. Francis Mtalaki, KTN Leo.